Ile ibada yako na Mungu ni kama nimesema, inasogeza uwepo wa Mungu katikati yako. Ibada ya Mungu ni kama ni madhabahu inayotembea, ni madhabahu, ni kama unatembea na madhabahu ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ile ibada yako itakuwa inaenda inatangaza kila unapopita. Maana ibada ikifika mahali inatangaza, mimi Selemani nimefika mahali hapa. Kwa chochote kile kinachopingana na mimi kinaanza kupotea chenyewe. Haleluya. Kama ibada yako bado haiko kwa Mungu, maana haileti matokeo yote. Ndiyo mizimu hata inakushinda kwa sababu haisogei popote. Ndiyo pale unaweza hata ukakemea pepo unasema wewe, Paulo anasema, wale wakasema Paulo tunamfahamu, Paulo tunamjua ni nani, lakini ninyi mnaotukemea tutoke. Mapepo yanawaambia wale waliokuwa wanamwombea mwenye pepo, mnye mnatoa mamlaka hiyo wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unatambulika katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya ule ushirika ulio nao pamoja na Kristo. Unatambulika na Mungu kwa sababu ya ile ibada ulio nayo pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ibada ni uwepo, ni ukaribu wako na Mungu. Ukaribu wako na Mungu. Maana kama huna ibada, huna ukaribu na Mungu. Huna ukaribu na Mungu. Na lengo la Mungu ni kutaka watu wote tuwe na ukaribu pamoja na yeye. Na ukishaanza kuwa karibu na Mungu, utashangaa.
Kwa sababu Mungu ataanza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ukishaanza kuwa na ukaribu na hata wewe unajua huwa unawapatia vitu wale walio karibu na wewe. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo, anawapa vitu wale walio karibu na yeye, anawatendea wale walio karibu na yeye. Ukiwa mbali na Mungu huwezi kutendewa. Kwa usiseme ndio maana watu wanaojua siri hii wanapenda kuwa na ibada na Mungu, ili chochote kile ambacho Mungu anataka. Biblia inasema Mungu hajawaficha siri yoyote watumishi wake, lakini ni wale walio karibu na yeye. Amen. Hata wakati ule wa Ibrahim inawezekana walikuwepo wengine waliomjua Mungu, walikuwepo akina Nuhu, lakini Biblia inasema wakati Mungu anataka kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, akaenda kwa Ibrahim kwanza kumtembelea. Na pale pale tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu mwenyewe aliadimiti akasema hivi, nawezaje kutenda jambo hili bila kumtaarifu mtumishi wangu Ibrahim? Haleluya. Kwa haitokei itokee tu, achana na ile unayoambiwa kwamba tunajua kwamba Mungu huwa anawajulisha watumishi wake. Sasa Mungu amekujulisha mara ngapi? Ni kwa sababu huna ibada naye na hauna ukaribu naye. Na tumeshasoma pale nyuma kwenye kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa kwanza kwamba sisi ni mzabibu mwema, lakini tumesoma pale kwamba sisi tumekuwa washirika kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 14, tumekuwa washirika wa Kristo. Maana hii ndo maana ya ibada ya Mungu. Tumekuwa washirika wa Kristo. Ni kweli sisi ni washirika wa mchungaji Wilson Augustine, lakini haiishii hapo tu, ni washirika wa Mungu. Mungu anatuhudumia sisi kama ambavyo Wilson anatuhudumia kwa mambo ya kiroho. Ni sawa na kusema Mungu anatuhudumia, lakini Mungu hawezi kukuhudumia kama bado hujawa mshirika wake. Na ameeleza kwenye Waebrania 3:14 tumefanyika kuwa washirika wa Kristo. Kwa jambo hili ni jambo la pili linalotokea kwa mtu aliyechaguliwa na Mungu. Maana mfano wake ndio tulikuwa tunasoma kwenye Waebrania sura ile ya 9. No, Warumi sura ile ya 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo ibada, tuna ibada. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwenye kitabu cha Warumi, nikiwa nataka kukamilisha hapo na siwezi kumaliza yote. Warumi sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu Huyu ni Mtume Paulo. Ni kwa ajili yao ili waokolewe. Alikuwa anafanya ni dua kwa ajili ya wana wa Israeli. Anasema niombalo kwa Mungu sana na nitamanilo sana litokee ni kwa ajili ya wana wa Israeli ili waokolewe. Lakini anaendelea hapa mbele, anasema hivi, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi nyingi kwa ajili ya Mungu. Wana juhudi nyingi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Maana nini? Wana juhudi katika Mungu zilizo nyingi, lakini bado wamepotea. Bado wamepotea. Wana juhudi zilizo nyingi kwa ajili ya Mungu. Unatamani mengi kwa ajili ya Mungu. Unatamani Mungu atembelee maisha yako. Unatamani Mungu awe rafiki yako. Ni mengi. Biblia inasema mioyoni mwa watu mna hila nyingi. Anasema lakini shauri la Bwana ndilo litakalotimia. Lakini tafsiri nyingine ya mstari huu ni kwamba mioyoni mwa watu mna matamanio mengi, lakini yale matamanio sio yale yanayotokea. Yale wanayoyataka watu sio yanayotendeka. Ndio Paulo sehemu nyingine anafika anasema ya kwamba lile alitakalo kulitenda sio analolitenda. Wana wa Israeli, Mtume Paulo anawaeleza anasema wana juhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa sababu maarifa yanapokuwa ndani yako ndiyo yanayoleta kumjua Kristo na kumjua Mungu. Ndiyo yatakayo kuingiza katika ibada ya kweli. Ndiyo yatakayoleta matokeo ya kule kuchaguliwa kwako. Ndiyo yatakayokufanya ulete uzae matunda, sawa na Yohana kuanzia sura ya 15 mstari wa kwanza, kwamba wewe ni Yesu Kristo ni mzabibu na wewe ni matawi. Halafu Mungu ndiye mkulima anayepalilia ule mzabibu, anayehakikisha mzabibu unafika kule unataka, unaleta matunda, unazaa. Bwana asifiwe sana. Nataka nikueleze mtu wa Mungu. Nimeeleza mambo mengi, lakini mimi nimeamua nichukue haya machache kwamba Mungu amekuchagua wewe. Kwanza hiyo ifahamike kwenye ufahamu wako na akili yako, na kwamba Mungu amekuchagua kwa sababu ya nia yake na kusudi lake la kuchagua. Kwa lolote unalolifanya usiogope, maana ndiye Mungu aliyekuchagua. Ni wewe kuanza kuwa na juhudi katika maarifa ya kujua baada ya kukuchagua wewe ni yapi yanayotokea kwenye maisha yako, na wewe uyashuhudie yakitendeka.